Afunuliwe Bwana Yesu, watoto wa Mungu. Mimi naitwa Paul Mwakigodi, ninakuletea watumishi wa Mungu kwenye skrini yako hapo ili upate kujifunza mambo kadha wa kadha yanayohusu maisha ya kiroho, yanayohusu neno la Mungu na ufalme wa mbingu. Leo nipo na Apostle Denis Mulokozi, sio mgeni hapa, tuliwahi kuwa naye katika vipindi vilivyopita na tulizungumza mambo kadha wa kadha na alitupatia chakula cha kiroho kwa siku ile, na nilimuuliza maswali mengi pia yalikuwa ni msaada kwako wewe ambaye unamtafuta Mungu kwa bidii. Neema ya Mungu ipitayo akili zote ulimwenguni iwe na wewe. Karibu sana katika kipindi hiki. Hii ni The God's Message na kuletea watumishi wa Mungu kadha wa kadha kwa ajili ya kukusaidia wewe kuishi vizuri na Mungu wako na kupata ile gate pass ya kuingia kwenye ufalme wa mbingu. Usiondoke, kuwa na mimi. Karibu sana. Karibu mtumishi wa Mungu.
Amina, amina. Barikiwe sana.
Amen. Basi kwa kuanza, nafikiri ungetupitisha kwenye maombi mafupi ili tumkaribishe Roho Mtakatifu, kwa maana hiki tunachokwenda kukizungumza hapa ni maisha ya kiroho. Karibu sana.
Ninakushukuru Bwana Yesu, asante kwa ajili ya neema hii ambayo Mungu umetupa. Hakika ni kwa uwezo na kwa nguvu zako. Nami nakusihi e Bwana Roho Mtakatifu tuongoze katika kipindi hichi ambacho Bwana umetupa, ili Baba kila mmoja asikie, ajifunze kutoka kwako, na kila mmoja akaende kupona, na hata atakayesikia Baba neno hili akaende kuishi ambacho Mungu umesema. Katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu, ninaomba ukatuongoze mahali hapa tukaweze kufanikisha ili na tufanikiwe na wengine pia. Amen.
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 Neno la Mungu ni upanga, tena linachoma zaidi ya upanga wowote wenye makali kuwili.
Amen.
Leo tunakwenda kujifunza mambo yanayomhusu Mungu na maisha ya kiroho. Mtumishi wa Mungu, nafikiri watu wengi watakuwa wamesikia neno kwamba nenda ibadani au twende ibadani au fulani ameenda ibadani kwa msaada. Ibada ni nini?
Tunaposema ibada ni nini? Ibada ni muunganiko wa sauti ambazo zinamleta Mungu mahali fulani.
Okay.
Kwa hiyo zinapokuwepo sauti zinazozungumza ambazo ndani yake zinao uwezo wa kumleta Mungu mahala fulani. Manake ibada inaweza kufanyika ikawa ni ya mtu mmoja ama watu wawili ama wengi zaidi. Kwa sasa tunaposema ibada ni muunganiko wa sauti inayotoka ndani ya mtu ama watu, na sauti hiyo inamleta Mungu sehemu. Sasa baada ya hapo tunakutana na maabudu ndani hizo sauti, tunakutana na maombi, tunakutana na kusifu. Vyote hivyo kivichanganya vinaleta ibada. Kwa ni kitendo cha kuabudu, kitendo cha kutafuta uso wa Mungu, kitendo cha kuinua sauti kutoka ndani yako, lakini sauti na mambo kama hayo, then vyote hivyo ni ibada.
Okay. Okay, tumekuwa tuna wimbi la watu ambao wanaingia kwenye nyumba za ibada na wasijue wanakwenda kufanya nini. Kuna mtu anaweza akatoka nyumbani tu akaenda labda kwenye nyumba ya ibada akiwa anaamini kwamba leo ni siku ya ibada na ni kawaida watu kukutana kwenye ibada na hajui anafuata nini. Anaweza akaingia akakaa akasikiliza labda maneno yale mtumishi wa Mungu anavyohubiri na asielewe kimeongeleka nini, na akatoka na akajihisi alikuwepo ibadani. Mtu huyu kweli alikuwa yuko ibadani au kuna ikoje hii?
Kwanza kabisa kitu cha kumsaidia huyu mtu kwamba, na ni watu wote kuwasaidia,
Yeah.
Jumapili sio siku ya kwenda kanisani. Umeelewa?
Yes.
Jumapili sio siku ya kwenda kanisani. Jumatatu sio siku ya kwenda kazini. Ni mifumo tu. Ni mifumo tu.
Okay.
Ila iko hivi. Yesu amesema yeye ndiye Sabato.
Okay.
Kwa hiyo kitendo cha kumtafuta Yesu Kristo na akawa ndani yako, kwa kila siku kila saa fanya ibada. Umeelewa?
Okay.
Linapokuja swala la siku ya kuwepo kanisani kumwabudu Mungu, kumwomba Mungu, ambao sasa watu wanasema ndio ibada. Ni manake ni maamuzi. Kuna mtu anaweza akasemeshwa Roho Mtakatifu usifanye Jumapili, bali fanya Jumamosi. Ila kwa sababu dunia imekuwepo na mifumo hiyo, wote tumekuwepo Jumapili, wengine wanafanya Jumamosi, wengine wanafanya Ijumaa, wengine wanafanya hivyo. Lakini kiuhalisia ni kwamba linapotokea swala la kuja kanisani kufanya ibada, sio tu hivyo, popote utakapokuwa unaweza ukafanya ibada.
Kwa kumbe hii Jumapili ni mfumo tu, eh?
Ni mfumo. Mungu hajasema tufanye Jumapili kwa sababu kinamba na ukihesabu kiuhalisia kwenye namba ya Mungu na namba ya mwanadamu tuko tofauti.
Okay.
Anayesema Jumapili anafanya kwa sababu tumevikuta. Anayesema Jumamosi anafanya kwa sababu wanasema kuna namna, kwa sababu kuna wenzetu ambao leo mwaka mpya haifanyiki kama sisi. Wametoka kufanya juzi juzi kati hapo. Kwa vitu vingi havina sio jambo kwamba limeandikwa kibiblia kwamba ni Jumapili ndio siku ya saba. Hapana. Lakini as long as Yesu Kristo ndio Sabato. Kwa sasa yeye mweke ndani yako.
Okay.
Yeye akishakaa ndani yako, basi una kila sababu ya kila siku kwenda kwake. As long as yeye ndiye Sabato, nenda kwake. Ila kwa sababu Mungu ametupa nafasi ya kufanya jambo kwamba walipo wawili watatu wakipatana. Kwa kumbe manake ni kwamba na tukapatana kwa ajili ya jambo fulani. Na tukishapatana tukalileta mbele za Mungu likapitishwa, then tukalifanya. Kwa ni mapatano.
Okay.
Tupatane tufanyeje? Hii siku tuifanye iwe ni siku ya kutafuta uso wa Mungu. Hii siku tuwe tunafunga. Kwa sasa kuna watu wengine tangia Jumatatu mpaka Jumamosi hana Mungu.
Okay.
Afanye chochote cha Mungu. Jumapili ni siku ya Mungu. Kwa kuna watu wengine pia ni mazoea. Kwa unakuta mtu anakuja Jumapili kwa sababu ni siku ilishawekwa ya kwenda kanisani, ni mazoea. Tukiwa hiyo mazoea, tukafanya kila siku ni ya Mungu, hata kama tuko busy na kazi zetu, lakini iwe ni kwamba mimi kila kitu nimempa Mungu, siku zangu zote nimempa Mungu, kuna jambo litafanyika kubwa sana. Yes.
Okay, swali lingine hapa. Kuna haja ya kufanya mambo ili watu wakuone kupitia ibada? Yaani kuna haja ya kwenda ibadani ili watu wakuone, au jambo unalolifanya kwenye ibada wengine walione? Kuna haja hiyo? Au ukiwa unaomba uombe mpaka watu yani kwamba uwe, yani nisemeje, ni kwamba uombe kwa sababu ya watu wasikie kwamba fulani huwa anaomba, unaenda kwenye ibada ili watu wajue kwamba huyu mtu ameenda kwenye ibada. Yani unawaambia nini watu ambao wanamtumikia Mungu kwa show off? Yani ili mradi tu watu wawaone kwamba huyu mtu anaomba sana, huyu mtu anaenda sana kanisani, au huyu mtu ni mtu wa maabudu sana. Huyu mtu imekuwaje? Huyu mtu unamwambia kitu gani hapa? Yuko sahihi au kuna shida kidogo mahala?
Yesu mwenyewe alifanya mengi, lakini kuna muda akasema msiniseme.
Okay.
Unajua kuna muda mwingine sifa zinaleta vita. Ukitaka watu wakujue, jipange pia kupambana.
Okay.
Na hamna haja ya kutaka sifa eti kwa sababu ni mwombaji. Sikiliza. Kama unaomba na Mungu anakusikia, tayari wewe una sifa mbele za Mungu.
Okay.
Kwa unaweza ukawa unaomba show off. Watu wangapi tu wanaomba wanapiga fire sio za kawaida. Lakini ambako hakuna ambacho kinatokea. Kwa hiyo Daudi alicheza. Wakati anachunguliwa na yule mwanamke, anamchungulia Daudi. Daudi alikuwa hajui kama yuko kuna mtu anamwangalia. Ni Mungu aliyeona. Kwa ukitaka kufanya mambo ya Mungu, fanya wewe. Usitake watu wakusifie. Anayekusifia ni Mungu. Na sifa Mungu akirudisha kwako ni matokeo ya ulichokifanya. Kwa hamna haja kuwa eti kwa sababu mimi ni mtu wa Mungu sana, eti hapana, havina maana. Ila wewe fanya kwa ajili ya Mungu. Unajua Mungu hajatuleta hapa sisi ili sasa tuwe vioo kwamba kwa sababu nafanya hiki kitu cha Mungu lazima kionekane kwa watu. Sisi tunafanya kwa ajili ya Mungu.
Mm.
Ili watu waseme ana Mungu ni baada ya Mungu ku accept, kukukubali.
Mm. Mm.
Akisha kukubali Mungu akaingia kwako, wale wa nje wataanza kukusema yes, jamaa na Mungu anafanya vitu vya Mungu. Kwa watu acha wakusifie, ila wewe usipeleke kutaka sifa. No, acha watu wakusifie.
Mtoto wa Mungu afunuliwe Bwana Yesu. Leo nipo na mtumishi wa Mungu Apostle Denis Mulokozi, anatuachilia spana za kutosha hapa, anaachilia kodi.
Amen.
Nafikiri wewe unayetufuatilia hapa utakuwa umepata baadhi ya kodi.
Amen.
Kuna watu wanafanya mambo ili watu wengine wawaone kwamba huyu mtu ni mcha Mungu, huyu mtu ni nini. Kwa maana yake pia utakuwa umeshapata picha ni namna gani ambavyo unahitajika kuwa. Unazungumzia vipi praise and worship?
Hapo kuna kidonda.
Kidonda cha namna gani? Kwanza watu wamesikia tu praise and worship ni kusifu na kuabudu, eh?
Ndio, kusifu na kuabudu.
Sasa kusifu na kuabudu, wewe unayenitazama ukisikia kusifu na kuabudu unajua ni nini? Leo tunaenda kupata sasa somo na tumesikia mtumishi hapa amesema kwamba iko ni kidonda. Tuone kidonda kiko kwenye upande gani kwenye kusifu na kuabudu. Vipi hapo?
Tukisema kusifu, manake ni kumwongelea Mungu yale mazuri yake
Mm.
alionayo.
Mm.
Nikianza kucheza namchezea Mungu nikimshukuru kwa yale yote ambayo nayajua ameyatenda.
Mm. Mm.
Kwa hiyo nampa sifa, namuinua kwa namna ambayo sasa hakika yeye amefanya.
Mm. Okay.
Kumsifu Mungu ni ibada na kumwabudu Mungu ni ibada.
Mm. Mm.
Kumwabudu Mungu ni kusujudu mbele zake, we bow,
Mm. Mm.
kwamba sisi tuko chini na usiu.
Mm.
Kwa manake ni kwamba unapomwabudu Mungu ni unamleta Roho Mtakatifu, unamfanya Roho Mtakatifu aanze kuja kushughulika na ratiba iliyoko pale.
Mm. Mm.
Amen.
Amen.
Kwa hiyo sasa tunaposema kwa habari ya kumsifu Mungu na kumwabudu Mungu, kuna sehemu unatakiwa kuwa.
Mm.
Ukimsifu Mungu hivi vilivyo ni sawa, lakini kuna sehemu unatakiwa kuwa ili uwe sawa zaidi.
Mm. Mm.
Kwa sababu tukisema kumsifu Mungu, kila mtu anamsifu Mungu.
Mm.
Kila mtu akasema Mungu usifiwe, wewe ni Mungu ni muweza, wewe Mungu una nguvu.
Mm. Mm.
Hiyo of course uko unamsifu Mungu, unamuinua Mungu.
Mm. Mm.
Lakini baada ya hapo kinazaa nini?
Mm.
Tunapoanza kumwabudu, na watu wengi sana kwenye ishu ya kuabudu kidogo ndo angalau kidogo, lakini sio kweli.
Mm. Mm. Mm.
Nitakwambia, nitakupa mfano. Twende Yohana, anasema hivi.
Okay. Mm.
Lakini sasa Yohana 4:23.
Mm.
Lakini sasa saa inakuja, nayo sasa ipo, ambayo waabuduo halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli, kwa maana Baba awatafuta watu kama ao wamwabudu.
Mm. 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 Mm.
Ukienda 20 anasema hivi, Mungu ni roho.
Mm. Okay.
Umeelewa?
Mm.
Nao wamwabuduo yeye imewapasa kumwabudu katika roho na kweli.
Mm. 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 Na kweli.
Kwa maana yake ni kwamba nahitaji kuacha kila kitu.
Mm.
Nahitaji kuondoa mapenzi yote ya mwili.
Mm.
Nahitaji kuwa kila kitu cha kimwili ili niwepo katika nafasi nyingine ya kumwabudu Mungu.
Mm. Mm.
Mtu anayepatikana rohoni na msifuje nikiwa katika nafasi ya mwili.
Mm. Okay.
Sikiliza.
Mm.
Daudi wakati anacheza, anasema alicheza mpaka vazi likamvuka.
Mm. Mm.
Maana yake mtu alikuwa amepita kiwango cha akili zake.
Mm. Mm.
Ukimwambia Daudi chukua simu ujichukue huko na msifu, haiwezekani.
Mm. Mm. Wapo watu wa hivyo lakini.
Shetani ameingia kanisani.
Mm.
Haitakiwi. Unapataje muda? Uko na msifu Mungu.
Mm.
Sikiliza nikwambie.
Mm.
Uko na mpenzi wako sasa hivi unamwambia da, baby wangu wewe ni mzuri wewe, na afu uko unasema baby wangu wewe ni mzuri, wewe unapendeza.
Mm. Eh.
Haipo.
Okay.
Hebu chukulia mfano tu wa kimwili tu wa kawaida. Mko katika mahusiano na mpenzi wako.
Mm.
Unamsifia.
Mm.
Unapata time wapi wakati unakuwa umezama?
Mm.
Kuna kiwango cha kuzama unakuwa nacho mbele ya mpenzi wako ili akuelewe kwamba yes yako ananisifia.
Mm.
Unajua ni mzuri, unajua nini nini.
Mm. Mm. Mm.
Yes. Sasa Mungu wetu huyu Tuko tunamsifia huko, unacheza Bwana amenibariki, naruka kama tai, yeah, naruka kama tai.
Mm.
Sijui umeelewa? Inatoka wapi?
Kweli.
Inatoka wapi?
Na wakati huo uko rohoni.
Na wakati uko rohoni. Anasema hivi Zaburi 22:23. Ninyi mnaomcha Bwana msifuni.
Okay.
Enyi nyote mlio wazao wa Yakobo mtukuzeni, mcheni. Enyi nyote mlio wazao wa Israeli. Nyinyi mnaomcha Bwana msifuni. Unajua, unapokwenda mbele za Mungu kwanza unahitaji unyenyekevu. Alafu utoke kwenye nafasi yako uingie kwenye nafasi ya Mungu. Alafu unapofanya vile unapata akili nyingine ya kwanza kufanya jambo. Na ndio maana mtu yote anayelitambua ili utamkuta ameshika simu anajichukua. Manake wewe unachukua unaposti, tunakuona ulikuwa kwenye tamasha nini, kwenye mkutano unacheza. Unaelewa? Tunaanza kuwaza eti alikuwa. Tunaanza alikuwa. Ndo kutafuta sifa, ndo kutafuta maneno ambayo hana maana. But yote ambaye yuko katika nafasi ya rohoni anajua anachokifanya mbele za Mungu, una muda wa kujichukua. Hata wazo utapata wazo gani? Kwa sababu Mungu yuko pale. Kwa hiyo wewe hautakiwi kumchezea mwanadamu, unatakiwa kumchezea Mungu. Leo kuna watu wanakuja kuimba, unakuta watu wamekaa kwenye viti au wako madhabahuni wanaimba. Mtu yuko anachukua video pale na simu yake, anachukua wanaoimba. Ukitafakari kwa undani zaidi utagundua kwamba hawa walio hapa juu wanaimba wanawaimbia wale, sio Mungu. Na ndio maana wale wako wanachukua video. Umeelewa? Maanake ni kwamba tukiingia wote kwenye uwanja wa kusifu na kuabudu, wanaotusaidia, kwa sababu sio kila mmoja amepata neema ya kuimba, kujua kuimba. Tunaweza kuimba wote, lakini sio wote wana neema na talanta hiyo. Maanake wakiamka hao ambao wako mbele wanaimba, wameshika microphone wanaimba, maanake sisi pia tuwe katika hali ya utulivu ya kupokea na kusikiliza na kusapoti ili Mungu ashuke mara pale. Utapata wapi muda wa kuchukua na unakuta watu wako wanaimba, hao wako busy, na mtu mwingine amekaa kabisa ameweka hivi eti kwa sababu ni mchungaji, kwa sababu ni askofu. Bro, nakwambia hivi, mbinguni hakuna askofu, mbinguni hakuna mchungaji, wote ni wamoja.
Okay.
Mungu anatuhesabu kwa umoja. Hivi vitengo ambavyo tuko navyo duniani vinaishia hapa hapa duniani. Ndio inaonekana ndivyo vitakupeleka mbinguni kama ulisimama vizuri.
Okay.
Lakini mchungaji atakwenda mbinguni na mfanyabiashara atakwenda mbinguni. Sasa leo kitakachotupeleka mbinguni ni namna gani tulisimama na Mungu. Sasa mimi nimekaa kwenye kiti pale, au wako wanaimba tena wanaruka, wanashangilia, mwingine amezama, alafu mimi pale niko namchukua video, alafu ni posti ni nini? Haina maana. Mbele za Mungu hatufanyi sawa. Ni dhambi kwa ni dhambi. Ni dhambi. Kwa haitakiwi na haitakiwi kabisa. Natamani sana watumishi tungepiga hii kitu, tungefundisha hiki kitu, tukipiga stop kwenye makanisa. Simu ni mpango wa shetani. Lakini ungetumia macho yako kupiga picha kinachofanyika pale, ungezama roho na ungemtafuta Mungu huyu ambaye anasema watakao mwabudu Mungu katika kweli ni hao ambao wana halisi ya kiroho, sio halisi ya kimwili. Ndivyo inavyotakiwa.
Afunuliwe Bwana Yesu, mtoto wa Mungu. Nafikiri utakuwa umeshiba. Hapa hapa tumepata mafundisho, na hapa hapa tumepata maonyo, na hapa hapa tumepata miongozo kutoka kwa mtumishi wa Mungu Apostle Denis Mulokozi.
Kingine ambacho nakumbushwa hapa, tunapoingia nyumbani mwa Bwana, linapokuja swala la kuimba, iwe ni tensi au nyimbo yoyote, hamna bosi,
Ndio. Okay.
hamna mchungaji wala yeyote, hamna kuhani wala yeyote. Tunapoingia nyumbani mwa Bwana, wote pale tunamtegemea mmoja, Mungu. Huyu aliyeko madhabahuni anayefundisha na yeye anamtegemea Mungu, sio bosi. Ila ni chombo kinatumika kusababisha mambo yatokee.
Kutoka mbinguni na kwa wanadamu. Ni chombo. Lakini wote ni vyombo tumewekwa pale kumleta Mungu mahala pale. Kwa linapokuja swala la uimbaji na kusifu na kuabudu ama kutekeleza utekelezaji wowote ambao unatakiwa uonekane kutoka kwa watu ili Mungu ashuke pale, ni watu wote. Kwa hiyo mtu ambaye anatoka nyumbani anakuja anakaa, watu wanaimba, ameketi, yuko vibaya sana rohoni.
Okay.
Manake huyo kwenye ibada haisabiki. Mtu anayekuja watu wanasifu, wanaimba, wanaruka. Kuna mtu mwingine anaruka kama ana akili, alafu wengine anasema vipi huyu? Huyo Mungu anamtaka.
Okay.
Kuna watu, sikiliza, ukishajua, ukishampata Mungu, anasema nawapenda wale wanipendao na wao wanitafutao kwa bidii. Bidii kwanza, nyingine bidii ambayo inahitajika pia kwa mtu ni kuondoa aibu.
Okay.
Watakao mkataa Mungu, Yesu amesema naye atawakataa mbele yake. Kwa kitendo cha kuwa na aibu ya kucheza kumchezea Mungu, tayari wewe hauna mipango na Mungu ana mipango na wewe.
Okay.
Kwa tunapoingia nyumbani mwa Bwana kusifu na kuabudu, katika ibada inapotokea hiyo scenario ya kusifu na kuabudu, kila mmoja anatakiwa kukaa, utakiwi. Na nda mwingine naumwa, mwambie Mungu leo nataka nikuchezee ugonjwa huu, nataka nikuchezee Mungu, na nikimaliza Mungu tumalizane hapa hapa, ugonjwa uondoke, kwa sababu ni ibada. Ukishafanya vile, maana kuna uelewa mkubwa na Mungu, na Mungu atakusikia, kwa sababu Mungu anashuka katika sifa. Na sifa nzuri yote, kanisa lote ambalo lina sifu na kuabudu vizuri, alihangaiki sana. Mungu yuko pale, anasikika na anaonekana. Yes.
Hakika.
Amen.
Afunuliwe Bwana Yesu. Watoto wa Mungu. Leo nilikuwa niko na mtumishi wa Mungu Apostle Denis Mulokozi. Tumezungumza mambo kadha wa kadha, kuna maonyo hapa, kuna mafundisho hapa, kuna miongozo hapa, kuna inspirations pia hapa, kwa sababu kuna wengine walikuwa wanaingia kwenye nyumba za ibada wakiwa hawajui nini cha kufanya, na wengine wamekosa sehemu ya kuonyesha show off, wamekuja kwenye nyumba za ibada. Kumbe hiko unachokifanya ni tuseme ni kama unajipalia makaa, ni kama laana vile, kwa sababu Mungu anaabudiwa katika roho na kweli.
Na kweli.
Kwa hiyo unapoingia kanisani, kwanza zima simu yako, alafu kingine iweke mbali, kwa sababu shetani ni mvamizi. Man of God.
Hata kwenye matamasha pia zima simu yako,
Matamasha ya kimungu hayo na kile kilichokufanya uende pale.
uwe busy na kile kilichokufanya uende pale. Pale hujaenda kujichukua pale, kujifanyaje? Hapana.
Okay.
Pale hujaenda kufanya hivyo. Ukishafika pale zima simu yako. Yaani ikipendeza, nenda na jambo moja. Na kwenda tunakwenda kumsifu na kumwabudu Mungu.
Okay.
That's the business. Hamna business nyingine. Zima simu yako, weka pembeni. Alafu mwambie Mungu nataka nikuchezee.
Okay.
Sikiliza. Kilichomfanya Daudi, lile vazi ni uovu alikuwa ameuvaa Daudi. Kitendo cha kusimama na kusema namchezea Mungu, maana yake ufalme wangu naweka pembeni. Sasa una mtu anakuta pesa zako mbele za Mungu ni uchafu,
Hakika.
lakini muda wako mbele za Mungu
Kwa Mungu, mimi naitwa Paul Mwakigodi.
ni fine. Amen.
Nilikuwa nimemleta mtumishi wa Mungu hapa kwa ajili ya kukufundisha wewe ili upate kuelewa.
Amen.
Naamini umetosheka na umejawa na neno ndani yako kupitia mtumishi wa Mungu.
Amen. Amen.
Mungu akubariki mtumishi.
Amina. Barikiwe sana na Mungu akuvushe.
Amina, amina. Na wakati mwingine nitakuhitaji pia, kwa sababu hawa watu hawa wanahitaji mengi sana kutoka kwa watu kama nyie.
Amen. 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 Amen.
Karibu sana mtumishi.
Tuko salama, tuko pamoja.
Mimi naitwa Paul Mwakigodi, tukutane wakati mwingine kwenye The God's Message. Na usikose kusubscribe na kulike na kucomment kwenye TV ya G. Hii inaitwa GTV. Ingia pale YouTube, andika GTV, utakutana nayo hiyo GTV, na ndani ya GTV utakutana na vitu tofauti tofauti. Utakutana na ibada zinaruka pale za ibada za kanisa la CRCN, Christ Revolution Church for Nations, lakini pia utakutana na kipindi cha The God's Message pale. Kwa hiyo utachagua tu cha kuangalia pale, kama utaangalia ibada, kama utaangalia The God's Message, vyote vyote ni katika kujenga mwili wa Kristo.
Amen.
Amen.
Amen.